بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika silsila darasa za sira ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tuendelea na kutaja yale yanayofungamana na vita vya Tabuk, na tulifikia kueleza baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kurudi Madina na kuja kwa wale ambao walikosa kuhudhuria Tabuk bila ya sababu ambayo ingewapelekea wao kubakia katika mji wa Madina. Wapo katika wanafiki ambao walitoa udhuru kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa uongo na kufuatiliza na kiapo, na walikuwepo wa kweli katika waumini ambao walizungumza kwa kweli kuwa hawana udhuru wowote wa kutohudhuria katika Ghazwat Tabuk. Miongoni mwao Kaab ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardha. Tulizungumzia kisa kilichompata Kaab ibn Malik radhiyallahu anhu ardha, akiwa akieleza mwenyewe. Tukaanza mwanzo wa kisa chake mpaka tukafikia maneno ya Kaab radhiyallahu anhu ardha alipoeleza kuhusu wale waliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuomba udhuru na kuapa viapo vya uongo, na walikuwa 80 na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali kwa wao kile walichokidhihirisha na akapokea bai'a yao, ahadi na kiapo cha utiifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wastaghfara lahum, na Mtume sallallahu akawaombea istighfar. Wa wakala sarairahum ila Allah, kisha siri zao akaziegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, allamul ghuyub. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura At-Tauba ambayo alifedhehesha wengi katika hao wanafiki katika maneno aliyowaambia, alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum wa anna Allah 'allamul ghuyub. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ajua vilivyomo ndani ya nyoyo zao subhanahu wa ta'ala. Kaab bin Malik radhiyallahu anhu arda kaendelea kusema, fajituhu, baada ya wale mabwana kuondoka walioapa kwa udhuru wa uongo, mimi nikaja. Falamma sallamtu alayhi, nilipomsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tabassama tabassuma almughdabi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatabasamu tabasamu ya mtu aliyekasirika. Nafikiri hili jambo lafahamika Wakati mwingine mtu aweza kughadhibika kisha akatabasamu akiwa ameghadhibika sana. Thumma qala ta'ala, tasawwar Mtume sallallahu alaihi wasallam amekasirika, amuita Kaab bin Malik radhiyallahu anhu, njoo hapa ili ahakikishe katika hili jambo. Fajitu amshi hatta jalastu baina yadayhi, nikaja tembea mpaka nikakaa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala li ma khallafaka alam takun qad ibta'ta dhahraka, ni kipi kilichokufanya ubaki usije Tabuk? Kipando chako ulikuwa nacho, umenunua kipando na kila kitu, je, hujafanya hivyo? Faqultu bala, akakubali kwa kweli nilikuwa na kipando changu nimenunua kila kitu nimeweka tayari. Inni wallahi, Kaab akasema, inni wallahi law jalastu inda ghayrika min ahli dunya, lau kama ningelikuwa nimeketi kwa mwingine katika watu wa dunia, la raaitu an saakhruju min sakhatihi bi'udhrin wa laqad u'titu jadala, ingelikuwa ni mtu mwingine ningeona naweza kujitoa kwa kutoa udhuru. Mimi nimepewa na Allah subhanahu wa ta'ala ulimi, yani bimaana ajua kujitetea. Walakinni wallahi laqad alimtu la in haddathtuka al-yawma haditha kadhibin tarda bihi anni, lakini mimi wallahi najua nikikuhadithia leo maneno ya uongo utaniridhia hapa, tardha bihi anni la yushikanna Allahu an yuskhitaka alayya, yakaribia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakufanya unikasirikie mimi. Wala in haddathtuka haditha sidqin tajidu alayya fihi, na nikwambia maneno ya ukweli najua utaona vibaya juu yangu, utanichukulia na nitakutia dhiki na utakuwa nichukulia vibaya mimi kwa yale mambo ambayo nimeyafanya makosa. Inni la arju fihi afwa Allah, mimi natarajia kikwambia ukweli natarajia msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. La wallah ma kana li min udhrin, la wallahi ya rasul Allah, sina udhuru wote, sina udhuru ya rasul Allah. Wallahi ma kuntu qattu aqwa wala aysara minni hina takhallaftu anka, wallahi sijawahi kuwa na nguvu na wepesi kama vile nilivyoacha kwenda vitani pamoja na wewe katika hivi vita. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia yale maneno akasema, amma hadha faqad sadaqa, ama huyu amesema kweli. Wa hadhihi tazkiya min an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lihadha as-sahabi al-jalil bis-sidq, Mtume sallam ampa tazkiya Kaab radhiyallahu anhu ardha kuwa ni mkweli katika maneno yake aliyozungumza. Faqum hatta yaqdi Allahu fik, ondoka mpaka atakapopitisha hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Kaab bin Malik alipoambiwa maneno haya na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, faqumtu, nikasimama. Wathara rijalun min bani Salimata fattabauni, kasimama wanaume katika kabila la Bani Salima wakanifuata. Faqalu li, wakaniambia, wallahi ma alimnaka kunta adhnabta dhanban qabla hadha. Kaab, Sisi hatujawahi kukuona wewe ukifanya kosa kabla ya hili kosa, maana hujafanya kosa lolote wewe kabla ya hili. Walaqad ajazta alla takuna i'tadharta ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bima i'tadhara ilayhi almutakhallifun, yani hivi umeshindwa wewe usitoe udhuru kwa Mtume sallama kama walivyotoa udhuru wale wengine waliobaki nyuma na kuacha kwenda na Mtume sallam. Qad kana kafika dhanbaka istighfaru rasulillahi sallama lak, ilikuwa yatosheleza dhambi yako uliyoifanya Mtume sallama akikuombea maghfira, khalas Allah atakusamehe. Fawallahi ma zalu yuannibuni hatta aradtu an arji'a faukadhiba nafsi, hawakuacha hawakunilaumu mpaka nikatamani kurudi, nikataka kurudi kwa Mtume sallama nijikadhibishe nafsi yangu, niseme ya Rasulullah ilikuwa ni uongo, ninao udhuru, udhuru wangu ni kadha wa kadha wa kadha. Thumma qultu lahum, Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa na jambo hili, akawauliza wale mabwana, hal laqiya hadha ma'i ahadun, je, kuna mtu amekumbana na hili kama mimi mwingine yote? Qalu na'am rajulani qala mithla ma qulta, kuna wengine wawili pia wamesema maneno kama yako. Faqila lahuma mithlu ma qila lak, na wao pia wakaambiwa mfano wa yale maneno ulioambiwa wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqultu man huma, nikamuuliza Mtume sallam, watu hawa wawili ni akina nani? Au nikawauliza wale mabwana, ni akina nani hao waliotoa maneno kama yangu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qalu Murara ibn ar-Rabi' al-Amri wa Hilal ibn Umayyah al-Waqifi. Hao wawili wametoa udhuru kama waliotoa udhuru huo huo, na wao pia wametoa. Fadhakaru li rajulaini salihaini qad shahida badra, wakanitajia watu wawili wema ambao walishuhudia vita vya Badr. Fihima uswatun, yani ni watu ambao waweza kupata kiigizo kizuri. Famadhaitu hina dhakaruhuma li, mimi nikasonga mbele kabakia vile vile waliponitajia hao wawili. Na hapa tupata faida kuwa Muislamu atakikana ajifananishe na watu wema, sababu hawa wema wawili walisema kweli, na yeye pia abakie katika kuwa mkweli kama vile wale watu wawili wema walisimama katika kusema ukweli. Kwa ni uswa kwake, ikiwa hawa wawili walisema kweli na haya yakawapata kama alinipata mimi, basi na mimi pia niache nibakie katika ule ukweli wangu kama vile hawa walisema kweli. ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلمين عن كلامنا أيها الثلاثة من بين من تخلف عنه. Mtume صلى الله عليه وسلم akawakataza Waislamu kutuzungumzisha sisi watu watatu. Katika wale wote waliobakia nyuma hawakwenda vitani, sisi watatu peke yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha watu wasizungumze na sisi. Mtu aweza kusema na wale wanafiki hawakwenda. Naam. Mbona na wale hawakukatwa? Wamekatwa hawa ni masahaba wa karibu na Mtume sallam. Wanaovyoni wataja kuwa wale walikuwa ni wanafiki, na nifaq ni dhambi katika madhambi makubwa sana. Hata wangekatwa haitawasaidia chochote, sababu ni wanafiki tangu nao. Kwa ni watu ambao asli yao ni kufaru, wamedhihirisha Uislamu wakaficha unafiki ndani ya nyoyo zao. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahukumu kwa kile walichomdhihirishia. Kwa wao walidhihirisha kuwa wana udhuru, Mtume sallam akawahukumu vile vile, na ndio maana hakumwamrisha yoyote kuwakata wale wengine.
Wataghayyar, asema fajtanabana an-nas wataghayaru lana, watu wakaanza kutuepuka wakatubadilikia. Hatta tanakkarat fi nafsi al-ardh fama hiya allati a'rifu, mpaka hii ardhi nikaiona sio ile ninayoijua, ardhi ikanibadilikia, hakuna mtu azungumza na mimi. Falabithna ala dhalika 50 layla, tukabaki katika hali kama hii siku 50. Maana hapa imepita zaidi ya miezi, takriban miezi miwili, takriban miezi miwili imepita. Fa amma sahibai fastakana waqa'ada fi buyutihima yabkiyan, ama wale wenzangu wawili wakabaki katika majumba yao walia tu wao, walia na kujuta kwa lile kosa walilofanya. Wa amma ana fakuntu ashabba alqaumi wa ajladahum, ama mimi nilikuwa bado kijana na nguvu zangu. Fakuntu akhruju faashhadu as-salata ma'a almuslimin wa atufu fil aswaq wa la yukallimuni ahad. Subhanallah. Kaab radhiyallahu anhu arda asema mimi nilikuwa nikitoka nikishuhudia sala kwa jamaa pamoja na Waislamu, nikizunguka katika masoko, hakuna hata mtu mmoja anizungumzisha, kila mtu amenikata. Na hii yatuonyesha kuwa muqataa uko katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu kuna maslaha ndani yake. Kwa kumkata mtu si jambo ambalo moja kwa moja la katazwa, ikiwa si kwa sababu ya dini basi hilo la simangwa, ikiwa sababu ni dunia haifai kumkata mtu zaidi ya siku tatu. Lakini hapa tunaona imefika mpaka siku ya 50 hakuna anayezungumza na wao. Pamoja na kuwa hili wengi katika walinganizi wa bid'a hawaliweki wazi kwa watu, kwa sababu wao hawana kitu chaitwa muqataa kabisa. Yani watu wa bid'a sawa sawa kuwa na wao, kaa na wao, wengine mpaka wafikia kusema kuwa yani mashia ndugu zetu au kadha, maneno kama hayo. Hawaelekezi watu katika mambo aliyokuwa akiyafanya mtume. Sasa hawa wamekosea, si bid'a, maasi ya kutokwenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama sahaba wameteleza katika hili, na Mtume salama akaamrisha wasizungumzishwe na mtu yoyote, la salam wala kalam, na akitoa salamu hajibiwi. Qala wala yukallimuni ahad wa ati rasul Allah sallallahu alaihi wasallam fa usallimu alayhi wa huwa fi majlisihi ba'da as-salah. Asema naja kwa Mtume sallama namsalimia, assalamu alayka ya Rasul Allah, yuko katika sehemu aliyosalia pale. Fa aqulu fi nafsi hal harraka shafatayhi biraddi salami alayya am la, najiuliza nafsi yangu, kweli Mtume sallam alitikisa mdomo wake kuniitikia salamu au la? Subhanallah, Mtume Muhammad sallam asikuitikie salamu. Hebu wafikirie ilikuwaje hali ya Kaab radhiyallahu anhu arda, hali nzito sana. Qala thumma usalli qariban minhu fa usariquhu an-nadhara, kisha naswali karibu na Mtume sallama, naiba mitizamo, tunamtizama kwa kuibaiba hivi kama niangalia. Fa idha aqbaltu ala salati aqbala ilayya, nikiendelea na swala yangu hivi Mtume sallama anitizama. Wa idha iltafattu nahwahu a'rada anni, nikimtizama haniangalii, angalia kando. Ta'diban lahu, Mtume sallama awatia adabu na tarbia, wafundisha ili warudi katika usawa, ni kheri kwao. Yarhamukallah. Hatta idha tala alayya dhalika min jafwati nnas, hili jambo lilipochukua muda mrefu, watu wamekuwa wasusuavu kwetu sisi, na kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mashaitu hatta tasawwartu jidara haiti Abi Qatada wa huwa ibn ammi. Siku moja nikaenda, sema Kaab, nikaruka ukuta wa Abu Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu. Na Abu Qatada ni ibn ammi yangu tu, mtoto wa ammi yangu. Wa ahabbu an-nasi ilayya, na ndiyo ninayempenda zaidi katika watu, bila shaka baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasallamtu alayhi, nikaruka ukuta wake nikampata yuko ndani, nikamsalimia assalamu alaykum. Fa wallahi ma radda alayhi salam, wallahi hakunrudishia salamu. Amri ya Mtume sallam, Mtume sallam ameamrisha wasisalimiwa, wasizungumzwe hao watu, wawachwe hivyo. Abu Qatada akanyamaza kimya, hakumrudishia salamu. Faqultu ya Aba Qatada, ewe Aba Qatada, anshuduka billah hal ta'lamuni uhibbu Allah wa rasulahu. Akamuuliza, kwa ajili ya Allah naomba unijibu, wewe wajua kuwa mimi nampenda Allah na mtume wake? Fasakata Abu Qatada akanyamaza, hakumjibu kitu. Fa'udtu lahu fanashadtuhu fasakata, mara ya pili nikamrejelea nikamuomba nijibu, akanyamaza. Fa'udtu lahu fanashadtuhu faqal, mara ya tatu akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanaojua. Bas Kaab radhiyallahu anhu aliposikia haya maneno asema fafadat ainai, machozi yakanitoka katika macho yangu, dhiki sana ameipata. Watawallaitu hatta tasawwartu aljidar, nikageuka huyo nikaruka ukuta nikarudi zangu. Qala fabaina ana amshi bisuqi almadina, siku moja natembea katika soko la Madina. Idha nabatiyun min ambati ahli Sham, nakutana na mkulima katika wakulima watu wa Sham, Nasrani, si Muislamu, kuja kufanya biashara. Mimman qadima bit-ta'ami yabi'uhu bil Madina, amekuja na chakula auza pale Madina. Yaqulu man yadullu ala Kaab ibn Malik, auliza nani atanielekeza kwa Kaab ibn Malik? Fatafiqa an-nasu yushiruna lahu, ikawa watu wamshiria yule pale, hakuna mtu azungumza naye, yule kule kwa kidole yule pale. Hatta idha jaani dafa'a ilayya kitaban min malik Ghassan, alipokuja akaniletea barua kutoka kwa mfalme wa Ghassan anayewafuata wa Roma. Fa idha fihi, ndani yake ameandika amma ba'du fa innahu qad balaghani anna sahibaka qad jafak, imenifikia habari kuwa huyo mwenzako huko, sahibi yako huko amekuwa msusuavu dhidi yako. Walam yaj'alka Allahu bidari hawanin wala madhi'an faalhiq bina nuwasik. Wallahi kufara kufara, Allah hajakujalia wewe katika nyumba ya udhalilifu, njoo huku kwetu sisi tutakupa furaha, tutakutukuza na kukupa furaha na kukupa utulivu. Na hivi ndivyo ilivyo. Al-kufari yastaghilun, waangalia tu, wakiona tu mmoja katika Waislamu yuko katika hali kama hii, huja wakamfuata ili wamvute upande wao. Na hivi pia hivi ndivyo ilivyo ahlul bid'ah. Mtu wa sunna akikosea, akifanywa kama hivi ili arudi katika usawa, humfuata wakamvutia, na akiwa yule mtu hana misimamo ya kisawasawa, huyo waliyadhu billah, umeona yuenda. Tizama Kaab alifanya nini, na hili jambo likikupata fanya kama alivyofanya Kaab radhiyallahu anhu arda. Faqultu lamma qara'tuha, nikasema kwa nafsi yangu nilipoisoma, Wa hadha aidan min albala, na huu pia mtihani mwingine umekuja. Fatayamamtu biha at-tanur fasajartuhu biha, kakusudia kwenda kwenye tanuri ile ya moto, jiko lile ya tanuri, nikaitia moto ile barua. Sababu gani? Kwa sababu nafsi yake yaweza kumghuri ikamvutia katika kile ambacho aandikiwa barua na mfalme wa Ghassan, mfalme kaichomelea mbali ile barua. Na hivi ndivyo anavyotakikana Muislamu kujiepusha katika sehemu yoyote ambayo kuna fitna. Leo chukulia mfano, mtu ambaye usiwasikilize watu wa bid'a, usiende kwa watu wa bid'a kuwasikiliza, yeye yuenda haswa pale watu barua waichoma. Usisome vitabu vya watu wa bid'a, yeye ndio yuenda yuwasoma haswa vitabu vya watu wa bid'a. Mara ghafla wamkuta mbadilika. Wallahu almusta'an. Qala hatta idha madat 40 laylatan min al-50, kapita siku 40 katika zile 50, kataja siku 50 walikatwa. Siku 40 katika zile 50 zilipotimia, idha Rasulullah au idha rasulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yatini, maana mara anijia bwana mmoja katika masahaba aliyetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kwangu kunipa habari. Faqala inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya'muruka an ta'tazila imra'atak, Mtume sallallahu alaihi wasallam akuamrisha ujieke mbali na mkewe, umgure mkewe pia aondoke. Faqultu utalliquha, nimpe talaka? Ikiwa ni amri ya Mtume sallam mimi niko tayari kufuata, nimpe talaka? Amma dha af'al, ama nifanye nini? Qala la, bal i'tazilha wala taqrabha, jiweke mbali na yeye na wala usimkaribie. Wa arsala ila sahibayya mithla dhalika, na wale wengine wawili pia wakaambiwa maneno kama haya aliyoambiwa Kaab radhiyallahu anhu arda. فقلت لامرأتي الحقي بأهلك فتكوني عندهم حتى يقضي الله في هذا الأمر. Hapo hapo nikamwambia mke wangu nenda nyumbani, nenda kwenu mpaka atakapopitisha amri Allah subhanahu wa ta'ala katika hili jambo. Qala Ka'b فجاءت امرأة هلال بن أمية رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت، akaja mkewe Hilal ibn Umayya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna Hilal ibn Umayya shaykhun dha'i'un laysa lahu khadim. Hilal ibn Umayya ni mtu mzima na hana mfanyikazi, yani lau kama nitamwacha hawezi kujisimamia mambo yake, ni mzee mtu mzima. Fahal takrahu an akhdumahu, je ya Rasulullah, wachukia mimi nikiwa nitamtumikia tu ndani ya nyumba? Qala la, walakin la yaqrabki, la, sina matatizo wewe kumtumikia, lakini asikukaribie. Qalat innahu wallahi ma bihi harakatun ila shay, ya Rasulullah, kunikaribia hana haraka ya kitu chochote huyu. Wallahi ma zala yabki mundhu kana min amrihi ma kana ila yawmihi hadha, hajawacha kulia kutoka siku ile ya kwanza yale yaliyompata mpaka leo, alia tu kila siku. Walikuwa wakweli katika tauba yao, wallahi walikuwa wakweli. Kila siku alia alia, hataki chochote. Mtu kama atamfikiria kumkaribia mke wake, Rasulullah, huyo hata afikiri jambo kama hilo. Faqala li ba'd ahli, Ka'b sema baadhi ya jamaa zangu wakaniambia, law ista'dhanta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi imra'atik, na wewe pia ungekwenda ukaomba ruhusa mkewe abakie nyumbani akutumikie, kama adhina limraati Hilal ibn Umayya an takhdumahu, kama vile alipompa idhni mkewe Hilal ibn Umayya kumtumikia. Faqultu wallahi la asta'dhinu fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wallahi simuombi Idhni Mtume sallam mke wangu abakie. Wama yudrini ma yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha sta'dhantuhu fiha wa ana rajulun shabun, najuaje ataniambia nini Mtume sallam nikimwomba idhni juu ya hilo na mimi ni kijana, najuaje Mtume sallam atanijibu nini? Hayo nilionayo yatosha, tena niende nikatafuta mengine? Tosha, nimekubali kutii amri ya Mtume sallam. Falabithtu ba'da dhalika 10 layalin, baada ya hapo tukakaa siku 10. Zimetimia ngapi sasa? Hatta kamalat lana 50 layla min hini naha Rasulullah sallam an kalamina, mpaka zikatimia siku 50 kutoka siku ile Mtume salama amekataza watu kuzungumza na sisi. Falamma sallaitu salat al-fajr subha 50 layla, niliposwali swala ya alfajiri ule usubuhi wa siku ya 50, wa ana ala dhahri baitin min buyutina, niko juu ya nyumba katika majumba yetu, juu nimeswali. Fabaina ana jalisun ala alhali allati dhakara Allah, kwa kuwa nimekaa katika ile hali ambayo Allah ameitaja. Qad dhaqat alayya nafsi wa dhaqat alayya al-ardu bima rahabat, nafsi yangu ina dhiki kweli kweli, na ardhi na ukunjufu wake naiona ina dhiki kweli kweli. Niko katika hali kama ile ya dhiki. Sami'tu sawta sarikhin awfa ala jabal sal'in bi'a'la sawtihi, nikasikia sauti ya mtu apiga ukelele amepanda Jabal Sala', kwa sauti yake ya juu asema ya Ka'b ibn Malik au ya Ka'b ibn Malik abshir, nakupa bishara ewe Ka'b ibn Malik. Qala fakharartu sajidan, hata sikuangalia kulia na kushoto, hapo hapo nikapomoka chini nikasujudu, shukran lillah, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kubwa kama hiyo. Akapomoka chini akasujudu. Wa araftu an qad jaa farajun, na nikajua kuwa faraja ishakuja, alhamdulillah. Na hapa tupata faida kuwa Muislamu ikimjilia neema mpya ni sunna kusujudu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ikiwa ni neema ya kila siku inayoenea, basi sio sunna kusujudu sujudu shukr. Kivipi? Nafikiri mshaona baadhi ya watu kila akimaliza kuswali salatul jamaa asujudu, akishamaliza salatul jamaa asujudu. Mbona asujudu we? Asema namshukuru Allah na swali na jamaa. Hii si neema mutajaddid. Kuna tofauti baina ya neema mutajaddid, neema ambayo imekuja ni mpya, ambayo imekuja ndio wasujudu sujudu shukr, na kuna neema ambazo ni kila. Ikiwa ni hivyo basi si hiyo peke yake. Pia ukiamka asubuhi, kitu cha kwanza mwanzo fanya nini? Sujudu, kwa sababu ni neema. Allah amekupa neema kuwa umeamka. Wangapi ambao hawakuamka salama? Tena bado isitoshe, ukishakwenda ukatawadha asubuhi alfajiri, kabla hujatoka sujudu tena. Kwa nini? Kwa sababu pewa neema, watawadha wenda msikitini. Wangapi hawaendi msikitini? Ukifungua tu mlango wako, ukifunga bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah, sujudu tena. Kwa nini? Wangapi ambao milango hawajaifungua wakatoka kwenda kuswali? Na ukifika kwenye mlango wa msikiti sujudu tena, basi utasujudu sujudu shukri nyingi. Hii si sunna, hii si sunna kufanya hivi. Ukiadhiniwa adhana, ukiitikia adhana, kuna wengi hawakuitikia, sujudu. Itakuwa kila mahali utasema, maana neema ni nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ikija neema mpya, hapo ndio sujudu, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hii. Ndio sunna. Nafikiri imeeleweka. Kwa hiyo ni makosa, ni bid'a kile wanachokifanya baadhi ya watu, kila swala ya jamaa akitoa salamu asujudu. Kuna mmoja mmemwona, mimi nikafikiria sujudu sahu, huyu vipi? Lakini swali jamaa hapa, mbona bwana umesujudu?
Asema namshukuru Allah kwa sajida kama hii. Nikamwambia basi, na kuna vitu vingi hujashukuru ikiwa hivi wafanya. Kwa nini? Ukishakula sujudu, ukishakunywa maji sujudu. Kwa hii si sunna. Sunna ni vipi? Sunna ni ikija neema mpya, hapo ndiyo sujudu. Kwa mfano, mtu amtafuta jamaa yake amepotea siku nyingi, mara amepatikana, ni kitu cha kariri? La, sujudu shukra lillah. Kwa mfano, kumetokea ajali kubwa, yeye yuko ndani pale, ajali kubwa, kisha siguswe na chochote, alhamdulillah, asujudu shukran lillah. Kwa nini jambo la kariri? La, hali kariri. Kaab bin Malik radhiyallahu anhu arda apigiwa ukelele kuwa bishara njema, kuwa faraja imekuja, akasujudu shukran lillahi ta'ala. قال وآذن رسول الله صلى الله عليه وسلم بتوبة الله علينا حين صلى صلاة الفجر. Mtume صلى الله عليه وسلم akatangaza tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi tuliokuwa tumekatwa baada ya kuswali salat al-fajr. Fadhahaba an-nasu yubashirunana, watu wakawaenda katika kutupa bishara na kutupa pongezi. Wadhahaba qibala sahibayya mubashirun, na wakaenda upande wa wenzangu wawili wengine kuwabashiria. Warakadha ilayya rajulun farasan wasaa sa'in min aslama faawfa ala aljabal. Mmoja kusikia hizo habari akapanda juu ya farasi yaja kwangu mbio, na mwingine katika kabila la Aslam akapanda juu ya mlima. Angalia masahaba walivyokuwa wapendia kheri ndugu zao. Ampendia kheri ndugu yake, kapanda juu ya mlima. Wakana sautu asra'a min alfaras, ile sauti ikafika haraka kuliko ile farasi. Falamma jaani alladhi sami'tu sawtahu yubashiruni, alipokuja yule ambaye nilimsikia sauti yake kunibashiria hii bishara njema, naza'tu lahu thawbayya, nikatoa nguo zangu nikamvisha yeye kwa furaha. Subhanallah, furaha, fikiria atakuwa ni furaha iliyoje alikuwa nao Kaab siku hiyo. Asema fakasautuhu iyahuma bibushrahu, nikamvisha lile vazi nilokuwa langu kwa ile bishara aliyoniletea. Wallahi ma amliku ghayrahuma yawma idhin, siku hiyo ilikuwa similiki isipokuwa nguo hizo peke yake. Wasta'artu thawbaini falabistuhuma, nikaazima nguo kwa jirani mbili nikazivaa, nikaazima nguo kuvaa nimpe yule zawadi. Na hapa tupata faida kuwa ni sunna mtu anapokupa bishara nzuri kumpa zawadi. Kuletea bishara kama hivi, bishara nzuri, umpe zawadi. Hii ni katika sunna masahaba walikuwa wakifanya. Qala وانطلقت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فتلقاني الناس فوجا فوجا يهنوني بالتوبة يقولون لتهنك توبة الله عليك. Asema nikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatupokea watu kwa makundi kwa makundi wakitupa pongezi kwa tauba Allah aliyotutubia nayo, kisha wakituambia pongezini, pongezi kwa tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu. Qala Ka'b hatta dakhaltu almasjida, mpaka nikaingia msikitini. فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس حوله الناس, nikifika namkuta Mtume sallam amekaa na watu wamemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam. فقام إلي طلحة بن عبيد الله يهرول حتى صافحني وهناني. طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه akasimama akakimbia paka kwangu kunipa mkono na kunipa pongezi. Wallahi ma qama ilayya rajulun min almuhajirin ghayruhu, wallahi hakuna yoyote aliyesimama katika muhajirin isipokuwa Talha ibn Ubaidillah. Wala ansaha li Talha, sitosahau kila alichonifanyia Talha. Na hivi ndivyo ilivyo, mtu akikufanyia jambo la kheri Jambo jema huwezi kumsahau. Qala Ka'b: falamma sallamtu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilipomsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa yabruqu wajhuhu min as-surur, Mtume sallallahu akasema huku uso wake wang'ara kwa furaha, abshir bi khairi yawmin marra alayka mundu waladatka ummuk. Mtume sallallahu akamwambia, nakubashiria kwa siku bora ambayo itakupitia kutoka uzaliwe, kutoka mama yako akuzae, hautapata siku bora kama hii. Qala qultu amin indika ya Rasul Allah am min indillah? Ya Rasul Allah, kutoka kwako wewe hii bishara ama kwa Allah? Qala la, bal min indillah, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سر استنار وجهه حتى كأنه قطعة قمر. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifurahishwa na jambo, uso wake wang'ara kama kipande cha mwezi, sallallahu alayhi wasallam. Wa kunna na'rifu dhalika minhu, na alikuwa tukilijua hilo jambo kwa Mtume sallallahu tukimwona. Falamma jalastu baina yadayhi qultu ya Rasul Allah, nilipokaa mbele ya Mtume sallam nikamwambia, ya Rasulullah, inna min taubati an ankhali'a min mali sadaqatan ila Allah wa ila Rasulillah, katika tauba yangu najitolea mali yangu yote sadaqa kwa ajili ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallam, amsik alayka ba'd malik fahuwa khairun lak, zuia baadhi ya mali yako ni khairi kwako wewe. Qultu fa inni umsiku sahmi alladhi bi Khaybar, nitashikilia ile sehemu yangu ya Khaybar peke yake. Faqultu ya Rasul Allah, inna Allah inma najjani bisidq, ya Rasul Allah, Allah ameniokoa mimi kwa ukweli, kwa ukweli niliozungumza. Wa inna min taubati alla uhadditha illa sidqan ma baqitu, katika tauba yangu na kuahidi ya Rasulullah sitozungumza isipokuwa ni ukweli maadamu niko hai. فوالله ما أعلم أحدا من المسلمين أبلاه الله في صدق الحديث منذ ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن مما أبلاني. Sijamuona mtu aliyeonjwa katika kuzungumza ukweli kutoka nitaje yale maneno kwa Mtume sallam kama vile Allah subhanahu wa ta'ala amenionja mimi mtihani mzuri kama huu. Ma ta'ammadtu منذ ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم إلى يوم هذا كذبا, sijakusudia kutoka siku hiyo mpaka leo kusema uongo hata siku moja. Wa inni la arju an yahfadhani Allah fima baqitu, na mimi natarajia kuwa Allah atanihifadhi katika yale yaliyobakia au masiku yaliyobakia katika umri wangu, nibakie katika kuwa ni mkweli. وأنزل الله على رسوله صلى الله عليه وسلم لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. الصادقين لوقصدي هابا Kaab bin Malik radhiyallahu anhu na wenzake. Allah akawaamrisha wale walioamini kuwa pamoja na wao. Fa wallahi ma an'ama Allahu alayya min ni'matin qattu ba'da an hadani lilislam a'zama fi nafsi min sidqi li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alla akuna kadhabtuhu. Wallahi hajanineemesha Allah neema yoyote qattu baada ya kuniongoza mimi katika Uislamu, hajanineemesha neema kubwa katika nafsi yangu Kuliko mimi kuwa mkweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikuwa katika wale waliomsemezea uongo. Fa ahlika kama halaka alladhina kadhabu, nikaangamia kama walivyoangamia wale waliosema uongo. Fa inna Allaha qala lilladhina kadhabu hina anzala alwahya sharra ma qala li ahadin, Allah aliwazungumza kwa maneno mabaya wale waliosema uongo. Faqala tabaraka wa taala sayahlifuna billahi lakum idha inqalabtum ilayhim litu'ridu anhum fa'aridu anhum innahum rijis, ay najis. Allah akawaita rijis. Wa ma'wahum jahannam jazaan bima kanu yaksibun. Subhanallah, watu waishi ulimwenguni, Allah ashawaambia makazi yao ni ndani ya moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Yahlifuna lakum litardhaw anhum, wawaapia ili nyinyi muwaridhie. Fa in tardhaw anhum, hata mkiwaridhia nyinyi kwa kuwa hamjui kilichoko ndani ya nyoyo zao, fa inna Allaha la yarda 'anil qaumil fasiqin, akawaita mafasiq. Hebu fikiria watu wote walikuona wewe ukija ukisema mimi ya Rasulullah na udhuru likuwa hivi na vile, kisha waondoka, mwingine waondoka, kisha zishuke aya hizi zimeshuka, ah, kumbe yule jamani hivi, oh, washajulikana, wamefedheheka kweli kweli. Angalia uongo ulivyowafedhehesha watu, wamefedheheka kabisa hawa watu. Waonaje Kaab bin Malik akiwa yuwaswali asikia hizi aya zikisomwa, ajua huyo mimi huyo, au wale jamaa wale, huyo anayetajwa hapa mimi, atajwa yeye na katika kitabu cha Allah. Waona atakuwa na furaha kiasi gani mtu kama huyo, radhiyallahu anhu arda. Qala Ka'b وكنا تخلفنا أيها الثلاثة عن أمر أولئك الذين قبل منهم رسول الله صلى الله عليه وسلم حين حلفوا له. Na sisi tulikuwa tumewekwa kando, tumebakishwa sisi watu watatu kutokamana wale ambao alikubali kwa Mtume sallam walipomwapia. Fabayahum wastaghfara lahum, wakampa bai'a Mtume sallam, akawapa bai'a, akaombea istighfar. Wa arja'a Rasulullah sallam amrana hatta qada Allah fi, na jambo letu Mtume sallam akaliwacha mpaka Allah akapitisha hukumu yake. Fabidhalika qala Allah wa ala thalathati alladhina khulifu wa laysa alladhi dhakara Allah mimma khulifna anil ghazw. Hapa kusudi wale waliobakia nyuma katika vita, la, inma huwa takhlifuhu iyana wa irja'uhu amrana amman halafa lahu wa'tadhara ilayhi faqabila minhum. Hapa hii aya maana yake ni sisi tuliowachwa kando, jambo letu likabakishwa hivyo hivyo kutokamana na wale ambao waliapa na wakatoa udhuru wa uongo wakakubaliwa udhuru wao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kisa hiki cha Kaab kuna faida nyingi sana wazitaja wanaovyuoni, bali wapo katika wale ambao wameandika vitabu mustaqilla katika kueleza faida nyingi zinazopatikana katika kisa cha Kaab bin Malik radhiyallahu anhu wa ardha. Na hapa si sehemu ya kutaja hayo, hapa ilikuwa tueleza ili tukio, na hapa ndiyo mwisho wa tukio. Na hii hadithi imepokewa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima. Huo ni hadithi sahih, na tukio hili pia limetajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kama tulivyosoma hizo aya katika suratu At-Tauba. Na ukirejelea katika vitabu vya tafsir utapata faida nyingine nyingi zinazofungamana haya. Na hapa ndiyo tusimamia katika kuyazungumzia matukio yanayofungamana na vita vya Tabuk, ikiwa ndiyo vita vya mwisho alivyopigana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.